I only have advice to the Gen Zs. Wakati wa revolution kuna concept mlikuwa mnatumia inaitwa draining the swamp. Without Ruto, can you bring a dry swamp? Can you bring a dry swamp? Because even me, vile nimelelewa kisiasa, hata mkanipa nafasi niongoze, the difference is the same. Yeah, I'm in that school of thought. We are in old school. The moment the person propagating the concept is behind me, be sure you are still being considered to be voting machines. Bado mtakuwa chombo za kupiga nini? Kupiga kura. When we talk about the social setup, ningependa niongelelee mambo mawili, kama si mawili ni matatu. Jambo la kwanza, I have a lot of reservation on how we are handling our African fabric. Maadili zetu kama Waafrika imeenda to the dogs. Nikianza from the ministry of one Mr. William Kabogo Gitau, a very serious chap, very endowed, he's smart all round, according to me, not according to you people. Under his ministry, we have a parastatal known as CA, Communication Authority, that regulates the fifth estate and whatever. I'm always perturbed by how the communication dissemination being given to the public is being synthesized. Kwa sababu ukisikiza Kiss asubuhi, it is about agitating for how we should not be having a convention what? Society. That is a basic one. That is a family. Unaulizwa mwanamke na mwanaume, who is who? And it forms the debate the whole week, the whole month, the whole... So I'm wondering, how are we going? Ni vipi tutalea jamii? Because the moment I'm being told, I don't need to question my wife akirudi saa 5. Mimi nikichelewa, ni haki anipe ugali ile imelala kiporo kwa sababu nimechelewa. That's an African fabric. My young daughter anaambiwa, eh? You cannot go the conjugal way kama umeridhika na mume. Na amelala hapo kando yangu. Nikimguza lazima naambiwa I'm attempting to rape. Toka hapo. Kuja kwa hii wanaita mbusi na lion. In the evening eti kuni, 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 kuni. My friend, kupiga mtu kuni inawekwa openly, eti mtu eti fichua siri. My friend, we need to discuss this thing, not about Ruto. Because kama mtoto wangu anaenda as far as kusema eti baba ya rafiki yake alimchapa kuni na ni siri yake, hataki kusemea mwingine. Fine, sikatai. Siri unatoboa wapi? Kwa hewa? No, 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 my friend, let us be serious. This is not politics. See, we are fixing the nation. So let us fix this nation. Tutoe, my friend, relax. That's why you have masters na unakaa kwa mawe. Can you relax? Mheshimiwa, rafiki ameongea 5 minutes, tafadhali. Sita
Speaker, that's so personal. This language can't abuse me like that.
What I'm saying, now I think mnajua I'm personal anyway, that's the truth, but because tunajuana, sijamkanyaga vibaya. Huenda kusema anakaa kwa mawe na ana masters ndio kifungo chake, atakuwa ameomokea hiyo. Now, ukitoka hii ya sijui kung'uta miti, sijui kukufanya nini miwa, eh? Unakuja hii nyingine ya sijui patanisho ya usubuhi. Everywhere ni patanisho. Our young guys wamepotelea patanisho. Kusikiza patanisho imekuwa ni kazi. My friends, Fine.
Why do you reason?
Can you listen? I'm not engaging you. Because even if you listen to yourself, utajihurumia. Now, fine.
Ni haki because tumepoteza African fabric. We don't understand. Mimi mtoto wangu akiwa na shida na bwana yake ama bibi yake, inatakana kuja aseme, "Dad, I have challenges hapa, tuzungumze," ama aende kwa mzee rika yangu ama yule amenizidi amwadva. Sasa they've decided to go the digital way. Badala waende kwa familia, wanaenda kwa redio. The best answer watapata, Gidi atacheka 3 hours. It pains me, see, it is not a laughing matter. We are fixing the nation. Is it a program ya kuelimisha umma na kusaidia jamii ama ni drama ya Churchill? Ni ile iko carnival ama kutengeneza family fabric? I'm beseeching Mheshimiwa Gitau, that is William Kabogo Gitau, the minister in charge of that docket, na David ambao yuko CA, Communication Authority, let their henchmen waende kwa ground, regulation lazima ifanywe. If at all we have to grow as a society. Hiyo nimetoka hapo. Another thing that is apparent to me, ambayo imeniuma muda mrefu, we have a problem with our food security. One of the factors, our young people hawajapewa platform ya kuembrace agribusiness. You don't expect a young chap amesoma aanze kushika jembe from morning to evening kama wanawake wa Kisii. Wanabweka hapa na wao waendi shamba. Nime withdraw na nime apologize, but that's the fact. Now, one thing I'm encouraging the government and the 11 countries who are in the Nile basin, wenye walikuja na initiative of 2012 and 2017, let them ensure if Egypt and Sudan are not going to ensure we have man-made lakes within our setup so that we can do irrigation, that Pandora's box must be open. We have to use River Nile. And our government must be pragmatic because hatuwezi suffer. Egypt is a desert. Yes. Gentlemen, you know Egypt is a desert. Yes. But they feed us. How? Mpaka nchi ambayo inalima tu pilipili, Ethiopia, inatulisha. Something is wrong somewhere. Tunashinda tukiongelelea Ruto. Mimi ningependa tusaidiane, gentlemen. This mental prowess, hii resource wazazi walitumia pasipo hata kununua chupi mbili. A serious man ambaye analea mtoto, honestly, mwanaume hakuangi hata na zaidi ya chupi tatu. If you have three, be where you are irrelevant. You are not responsible. Pesa ya kununua chupi tatu unatoa wapi? Na unasomesha? Huh? So what I'm saying, mimi ile kitu nasema, mandugu zetu, lazima tuwe pragmatic of how to fix the nation. The nation is not about Ruto, is not about Uhurukenyatta, is not about Matiang'i. And whenever you are talking about these people, like when you talk about, let's say, Miguna, for example, I don't doubt level yake ya masomo. I don't doubt what he knows. I don't now doubt his leadership prowess. Of course, sijawahi kuona mahali anaongoza. But mtu yeyote anawasha moto lakini kikiumana anavuka boda, huyo mtu hawezi kuongoza. Ruto ameingia madaraka kidogo tu, wengine wamepita Uganda wameenda. Leo wanataka kusimama urais. Then you expect them to fix the nation. Shame on you.
I'm here.